الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Jana tulikomea katika darsa yetu ya sera kuelezea matukio ya Ashabul Fil na matokeo yake, na tukajibu bil ikhtisar maswali ambayo kwamba yametupwa na maadui wa Qur'ani na Uislamu. Leo tutaelezea kuhusu kabila la Makureshi, kwa sababu kisa cha Ashabul Fil ilikuwa ni kwenda kuvunja Al-Kaaba ambayo kwamba iko Maka na wanaoishi Maka ni Makureshi. Kisha sera tunayozungumza ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kabila lake ni Quraysh. Sasa kuelewa ule uzito aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na kazi yake ni mpaka tuelewe hili kabila lililotoka kwanza ilikuwa ni kabila gani na lilikuwa lina uzito kiasi gani. Mbali ya kuelewa itikadi zao, fikra zao, lakini kujua muamala wao pia Makureshi na lilikuwa lina uzito kiasi gani katika jamii. Kwanza tutaanza kueleza kilugha, asili ya neno Quraish lina maana gani? Quraish katika lugha imetokana na neno qirsh au qarsh, na qirsh ni samaki mkubwa wa baharini ambaye kwamba yani ana nguvu za kuvamia samaki wenzake. Kwetu huku tutafasiri qirshi kwa papa, kama zambarani tuseme, ambaye kwamba yeye ana nguvu na ana uwezo wa kuvamia wengine pia vile vile. Hii ndio maana ya neno qirsh. Kwa tafsiri hii ya kilugha itakuwa Quraish wamekuwa ni Quraish kwa sababu ya kwamba kwa nguvu zao walizokuwa nazo na utukufu wao na uwezo wa kuweza kukusanya wengine wakawa chini ya saitara yake, ambao tutakuja kuona mbele. Nazungumza maana ya kilugha. Vile vile neno hili qirsh lina maana al-iktisab, kuchuma, na maana uchumi. Na kwa neno hili ndo maana kwamba kuna dola zingine za Kiarabu katika lugha zao qirsh ni sarafu, kama kusema shilingi waita qirsh. Kwa tafsiri hii itakuwa Quraish wameitwa Makuraish kwa sababu ya hali yao ya kiuchumi waliokuwa nayo. Tutakuja kufafanua mbele walikuwa na hali gani ya kiuchumi, lakini aliktisab ni maana ya kuchuma ama uchumi. Vile vile, au kwa lugha nyingine ilikuwa ni kabila la biashara, kwa sababu Makuresh Maka ilikuwa haijui, haina bahari ya kuvua wala hakuna ardhi ya malimo, ni jangwa. Sasa kazi yao kubwa ilikuwa ni biashara. Sasa labda kwa sababu hii ya biashara ndio imeitwa Quraish kutokana na neno qirsh ya kwamba ni uchumi. Pia vile vile qirsh imetokana na neno yani kwa maana ya ataftish, kusimamia jambo, kuchunguza jambo, kuhusika kwako masuhulia juu ya jambo fulani. Na kwa sababu Makureshi walikuwa wakihusiana na mambo ya haji na wakishughulikia mahujaji, wakisimamia mambo yao na kuchunguza usalama wa mahujaji, pia kwa maana hii ni Makureshi. Sasa ukiangalia hizi maana za kilugha zote zaendana Na hali ya Makureshi waliokuwa nayo. Ukifasiri kwamba Qirsh ni samaki mkubwa, Quraish walikuwa ni kabila kubwa lenye uwezo. Ukifasiri Qirsh ya kwamba ni uchumi, Makureshi walikuwa ni watu wa uchumi na wafanyabiashara. Ukifasiri Qirsh ni maana ya usimamizi wa jambo, na wao walikuwa ni wasimamizi wa Kaaba. Pia vile vile Quraish ama Qirsh yatokana na maana ya al-ijtima, aljamu wal-ijtima, kukusanya kitu kukiweka pamoja. Na hii imekubalika na wingi kwamba ndio tafsiri ya Makureshi. Makureshi walikuwa wametapakaa katika sehemu nyingi za ardhi. Hata Qusay ile wasema katika Barzanji wasema sumia bi Qusayn litakasihi fi biladi. Sasa Makureshi walikuwa wametapakaa sehemu mbalimbali. Qusay aliwakusanya Makureshi akaweka pamoja Maka, lakini walikuwa ni watu wametawanyika sehemu mbalimbali, kwa sababu ni kabila kubwa limekusanya matumbo mingi kuliko kabila lingine lolote. Na bila kuingia katika tafasiri za nasaba, ni kwamba Waarabu kuna kabila mbili kubwa, Adnaniyun na Qahtaniyun. Qahtan sana wako sehemu za Yaman, Adnaniyun ndio hawa kizazi cha Makureshi kutokana na Adnan. Sasa baada ya kuelewa maana hizi za kilugha, ya mwisho ni kwamba kukusanya, na tumesema kwamba Qusay ndio aliwakusanya mahali pamoja, na kwa maana hii kwamba Maka ama Makureshi walikuwa wana nguvu na uwezo wa kukusanya watu kuweka pamoja. Upole, usiwasome Makureshi kuangalia hali walioishi nao dhidi ya Uislamu. Sema na watu makaburu, watu walikuwa wakifanya dhulma, watu wakinyang'anyana. Tutasoma mbele ile tabia zao walizokuwa nazo na muamala wao. Lakini Makureshi walikuwa ni watu wana uwezo wa kukusanya watu pamoja, na walikuwa wana uwezo wa kuishi na watu bila ya vita. Miaka 13 wameishi na Mtume, hakukuwa na vita. Ilikuwa ni masala ya mufawadha, tafawudh, yani tuketi tuzungumze, utanipa nini nikupe nini, lugha ya biashara, kwa sababu walikuwa ni wafanyi biashara. Na ndio maana kwamba walikwenda kwa ami yake Abi Talib mara ya kwanza, akamwambia Abi Talib, mwanao amekuwa hututukania miungu yetu, basi tutakuomba mkanye. Mara ya kwanza, mara pili, mara tatu alienda na kijana anaitwa Ammar ibn al-Walid. Akaenda naye akamwambia Abi Talib, tutakuona una hamu sana kulea, kwa hivyo mtukue huyu kijana mlee, utupe sisi Muhammad, sasa tumechoka sisi, tutamaliza sisi Muhammad. Abi Talib akamwambia, bisa ma tatlubun atutuni ibnakum liurabiyahu wa utukum ibni litaktuluhu, munipe mtoto wenu nimlee, niwape mwanangu mumuue. Sasa Makureshi walikuwa wajua sana lugha za kutaradhiliana za kibiashara. Kwa nini walikuwa wana uzoefu wa jambo hili? Ni kwa sababu ya kwamba lau hawangekuwa ni watu wa amani, maisha yao kwenye hatari. Maka hawana uchumi mwingine wowote, ardhi ile haisilihi kwa chochote. Taif ndio ilikuwa ni ardhi ya makulima, lakini Maka si ardhi ya makulima. Sasa uchumi wa Maka tokamana na Alkaaba, na Alkaaba ni kwa sababu watu waitukuza Alkaaba, na soko lile, soko la msimu lile, soko Ukadh, watu walikuwa wakiheshimu Maka kwa sababu hii. Kwa hivyo walikuwa ni mahodari wa kuzungumza na watu kwa vizuri, mahodari, yani walikuwa ni wana diplomasia kwa sababu ya vitu viwili hivi, soko lao na ile Kaaba yao. Lau hawatakuwa na uzuri na watu, huenda biashara ikaanguka. Lau hawatakuwa na uzuri na watu, watakuwa wameangushia Kaaba heshima yake. Maana ya mwisho ya Quraysh ni kwamba wasema ni ndiye babu mkubwa wa hili kabila la Makuresh, ambaye kwamba ni An-Nadhr ibn Malik ibn Kinana. Wengine nasema la, ni Fihru ibn Nadhri.
Ibn Ghalib ndiye alikuwa Quraysh. Hizi ni tofauti za muarikhin, lakini alhasil ni kwamba Makureish walikuwa ni watu wametapakaa mbalimbali. Qusay aliwakusanya mahali pamoja. Makureish walikuwa ni watu wa biashara. Makureish ni watu ambao kwamba waweza kujumuisha watu pamoja. Makureish ni wasimamizi wa mambo. Zote hizi maana za kilugha za kubaliana na kabila hili la Quraysh. Sasa je, nafasi yao ya kijamii ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni watu wadharauliwa, ilikuwa ni watu yani wenye kutukuzwa, watu wenye heshima, nafasi yao katika ile Jaziratul Arab walikuwa na nafasi gani Makureishi? Tukielewa hili ndio tutajua mtume atoka kwenye jamii ya aina gani. Kisha zile tuhuma ambazo kwamba aweza kumtupia mtume, utajua tuhuma hii astahiki kuwa nao ama hastahiki kuwa nayo. Huwezi kusema mtume alikuwa hitaji mali akadai utume wakati akiwa atoka kwenye kabila hili ambalo tutakueleza. Huwezi kusema alikuwa ataka utukufu na ubwana wakati wao ndio walikuwa mabwana na ndio watukufu. Kaaba iko chini yao na Waarabu wote waiangalia Kaaba. Babu yake Hashim ndio alikuwa akisimamia wageni. Bilmunasaba, Hashim ndiye alikuwa alifungua mlango mkubwa wa mkataba unaitwa Ittifaqiyatu Ilaf. Kulikuwa kuna mkataba wa Ilaf, ile ni Ilaf Quraish ilafihim. Mkataba huu uliunganisha Makureshi na makabila mengine bali na dola zingine, wakiwa Warum, wakiwa Wahabasha, wakiwa wa Yaman. Quraish, Hashim alifanya kazi hii kuunganisha hii Maka iwe na sura katika mataifa mengine na makabila mengine. Akafungua milango ya biashara. Abdul Muttalib mtoto wa Hashim, yeye ndo alikuwa msimamizi wa Kaaba, mwenye kunosha mahujaji alikuwa ni Abdul Malik, ni Abdul Muttalib. Sasa Quraysh, mtume hakutoka kwenye kabila dhaifu, wala haikuwa ni kabila likitafuta uongozi alikupata uongozi, alitoka kwenye mabwana. Ili tuelewe, huyu aliyetoka kwenye mabwana akisimama kutetea haki za wanyonge, yuko kwenye kuwarudishia haki zao. Hapiganii maslahi ya matajiri, hapiganii maslahi ya mabosi, yuangalia haki iko wapi. Hawa mabwana, atoke mtoto kwenye kizazi chao aseme kwamba haya mnayoyafanya nyinyi sivyo, hamufai kumnyanyasa mtumwa, hakuna haki ya kufanya watu watumwa. Hii ni kuonyesha kwamba ile ulinganizi aliokuja nao mtume ulikuwa ni ulinganizi wa haki. Kwa hivyo Makureshi walipata heshima kwa sababu ya Waarabu waitukuza Maka, na Waarabu walitukuza Maka kwa sababu ya nini? Ya haram. Haram ndio iliwapa utukufu watu wa Maka. Kwa hivyo mtu yeyote akimkosea mtu wa Maka, basi alikuwa hana amani mtu huyo, kwa sababu watu watarajia wakati wa msimu, ile soko la msimu, waende Maka siku zile za miezi mitukufu kwenda kupeleka biashara zao, kama tuseme siku za maonyesho, so maonyesho. Kwa hivyo lau kuna mtu atamfanyia uadui Mkureshi, atafungiwa mipaka ndani ya Maka, hataingia na biashara zake. Kwa hivyo walipata heshima kwa sababu ya Al-Kaaba. Hata ilikuwa mtu mfano ameua na yotafuta kuuliwa, akiingia Maka mtu yule atapata amani, hafai kuuliwa mtu yule, kwa sababu ameingia kwenye sehemu ya watu wa amani, mpaka wakijulikana wakiitwa Ahlul Haram ama Ahlullah, hawa ndio watu wa Mungu. Hii ndio heshima waliokuwa nayo watu wa Maka. Kwa hivyo wakipatiwa misafara na wakisafiri mchana na usiku, hakuna mtu atajasiri kuvamia misafara Makureshi, tofauti na makabila mengine. Huwezi kutoka kilomita moja hujapambana na uvamizi. Lakini Makureshi wakitoka na biashara kwenye hii sura ya Ilafi Quraish, rihlat ash-shitai was-saif, kutoka sehemu za Yaman mpaka Maka, na msafara umebeba maelfu ngamia, si masala ngamia 10, Msafara hukubeba pengine ngamia 200 300. Mtu akiwa na msafara wa maelfu ya ngamia, na kila ngamia amebeba matani ya magunia ya tende ama zabibu ama madawa haya ya kufukiza ama harir. Hii ilikuonyesha ule utukufu. Ilikuwa huwezi kusafirisha biashara hizi zote kama huna jeshi la kisawasawa, lakini Makureshi walikuwa hawahitaji jeshi kusafirisha bidhaa zao. Sasa wao ndio walikuwa watu wenye kusimamia amani katika Jaziratul Arab. Watu wakiwa na mzigo wao watoka Yaman, wataka mzigo huu uvuke uende Sham. Mpaka kuna historia nyingine wasema Quraysh ilikuwa ni halaqatul wasl, ni ile cheni inayounga baina ya Asia na Europe, kwa sababu bidhaa za kutoka Asia hazivuki kwenda Europe bila ya kutumia Makureshi, na za kutoka Europe haziendi Asia bila kupitia kwa Makureshi. Wahindi wakitoka na bidhaa zao mpaka kwenye mafuo ya Yaman na katika bandari za Sokotra zile, wakifika pale ndio mwisho wa safari zao, watateremsha bidhaa zao pale. Wakiteremsha bidhaa, Makureshi wako pale, watastakabidhishwa Makureshi bidhaa zile, na misafara yao watavuka nayo mpaka Maka. Wakitoka Maka waende nayo mpaka Sham. Sham ndo bandari, ndo kivuko cha kuingilia Europe na Rum. Na wanaotoka na bidhaa kutoka Europe zikikoma Sham, Makureshi ndio wakitoka nazo Sham wakiingia nazo Maka, kisha wakaenda nazo Yaman. Kwa hivyo ilikuwa ni halaqatul wasl. Bila ya kufungua ubalozi na kuwa na diplomasia na Makureshi, wewe huwezi kuishi ulimwengu wa biashara, huwezi kufaulu. Na ndio utapata kwamba vita vya Badr vilizalisha vita vya Uhud. Kwa nini Makureshi walikuwa na ile ari ya kwenda kulipa kisasi cha Badr? Si masala ya kwamba watetea masanamu, la, wala si masala ya kwamba watetea misafara, la, ni masala watetea hurma yao, heshima yao, cheo chao katika jamii ilikuwa imeanguka. Kwa sababu mtu ambaye amefungishwa mkataba Makureshi kwamba wao ndo wasimamizi wa amani katika lile eneo, wao ndo wasafirishaji wa biashara katika lile eneo. Leo msafara wa Abu Sufyan ambaye kwamba yeye ndiye kiongozi wa Makureshi, msafara wake wavamiwa na Waislamu, na Abu Sufyan ashindwa kujikomboa katika msafara huo. Vipi mtu alioshindwa kukomboa msafara wake aweza kuweka amani kwenye misafara ya makabila mengine? Sasa ukiangalia ile huruma waliokuwa nao Makureshi ilianguka. Itabidi mkataba utanguliwe. Abu Sufyan, kuanzia sasa hatuwapi tena bidhaa zetu, nyinyi mtufikishie, kwa sababu tumewapa nyinyi, sisi tutavamiwa, kumbe na nyinyi pia mwaweza kuvamiwa. Na kwa kuwa waliovamia ni Waislamu, na hiyo ndio ilikuwa nukta istratejia ambao kwamba Waislamu walitukua kwamba kipindi kichache cha kuingia Madina walitukua lile eneo lote, wakawa wamezishika zile njia zote ziko chini ya saitara ya Waislamu. Lazima Makureshi wapite Madina, na Madina ni ardhi ya Waislamu. Kwa hivyo hawezi kuwa na amani Abu Sufyan kupita Madina. Na kwa kujua kwamba hichi kibla kitazunguka, huu mkataba utatoka kwetu utaenda wapi? Utaenda Madina, ndio wenye nguvu hivi sasa. Sasa ilikuwa ni lazima waonyeshe kwamba sisi hatuwezi kukubali kuangushiwa thamani yetu na Muhammad. Wakataka kulipa kisasi cha Badr. Hakukuwa na matokeo mengine hapa katikati kwamba kulisababisha vita vya Uhud. Vita vya Uhud ni matokeo ya heshima ya Makureshi ilivyoanguka.